السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، معاشر المسلمين، قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في الصحيح: باب يقاتل من وراء الإمام ويتقى به. قال رحمه الله تعالى: حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال وحدثنا أبو الزناد أن الأعرج حدثه أن أبا هريرة رضي الله تعالى قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله، ومن يطع الأمير فقد أطاعني، ومن يعص الأمير فقد عصاني، وإنما الإمام جنة يقاتل من ورائه ويتقى به، فإن أمر بتقوى الله وعدل فإن له بذلك أجرا، وإن قال بغيره فإن عليه منه. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia sala na salamu mtume wetu, kiongozi wetu Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Kwanza kabisa tunapenda kutanguliza shukrani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha kukutana tena Kwa mara nyingine katika aljumaa hii kwa lengo la kusimamisha ibada yake adhima, ibada ya salati aljumaa. Kwa hakika wako wengi ambao huenda walikuwa wanatamani kufika hapa au kuwa na hamu ya kutekeleza ibada hii sehemu nyingine, lakini kwa mitihani hii na ile huenda wameshindwa kufika. Lakini sisi Allah subhanahu wa ta'ala akatupa afya na siha, tukaweza kuja kuhudhuria ibada hii adhima. Haya na mengine mengi ni katika mambo ambayo tutakiwa tumuelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa shukurani, qawliyan wa fi'liyan, shukurani za maneno na vitendo. Thumma ya ibadallah, kisha enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nadhani sote tunakumbuka kwamba tunayo maudhu ambayo tunaendelea nayo katika khutba hizi, na leo hii ni khutba ya tatu tangu tumeanza maudhui hiyo. Na katika khutba ya leo insha Allah taala tutayakamilisha yale ambayo tulianza kuyazungumza katika khutba yetu iliyotangulia, khutba ambayo ilibeba unwani ifuatayo: Tanbihatul Jihad fi bayani shurutil jihad, Vizinduzi vizuri vyenye kubainisha masharti ya jihad. Allah alituwafikisha katika khutba ile tukaweza kuyataja masharti mawili ya jihad, kadhalika tukaweza kuyatoa maelezo mafupi ambayo yanataallaq na masharti hayo, vile vile zile adilla min alqur'ani was sunna wa aqwali salaf ambazo wanazitumia wanawachuoni wetu pindi wanapotaja masharti hayo. Tukalitaja sharti la kwanza kwamba ni qiyamu muqtada min muqtadayat aljihad. Miongoni mwa masharti ya jihad ni patikane sababu miongoni mwa sababu ambazo zinahalalisha au zinapelekea hiyo jihad. Tukatoa maelezo katika hili, walillahi alhamd. Kisha tukaingia katika sharti la pili ambalo linasema i'dadu alquwa almumakkina liljihad. Miongoni mwa masharti hayo ni kuandaa nguvu ambazo zinaweza kuwamakinisha Waislamu katika kupigana jihad. Yakatoka maelezo mengi katika nukta hii, kadhalika vigawanyo vya nguvu ambayo imekusudiwa hapa. La shaka insha Allah ninataraji mimi mzungumzaji na nyinyi wasikilizaji mtakuwa mmepata faida, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayatie baraka na kabul maneno yale ambayo tumeyazungumza ili watu waweze kuyafanyia kazi. Leo nitaendelea insha Allah na kutaja sharti la tatu la jihad na maelezo yake, kadhalika sharti la nne la jihad insha Allah na maelezo yake. Kisha nitataja kwa leo biidhnillahi alkarim baadhi ya fatawa za ahli alilm alkibar, ulama wa ahli sunna wal jamaa, katika kauli zao juu ya jihadi ya kisheria na masharti ambayo yanapasa kuzingatiwa katika jihadi hiyo. Haya insha Allah ndio yale ambayo tutayaangazia katika Ijumaa hii ya leo.
Na huenda insha Allah tukaimalizia maudhui hii kwa ukamilifu wake katika Ijumaa nyingine kama Allah atupa uhai na afya. Na huko tutataja baadhi suwari qitali alfitna, baadhi ya sura za vita vya fitna. Kuna mapigano ambayo wanayataja wanawachuoni kwenye vitabu vyao kwa misingi ya elimu, wanayaita wanawachuoni mapigano hayo ni mapigano ya fitna. Tutakuja kuangalia baadhi ya sura zake ili kupata faida na kufananisha mapigano hayo na hali halisi ambayo inaendelea ulimwenguni hivi sasa, na hasa hapa kwetu Tanzania. Ikhwat al-iman, ndugu zangu Waislamu, ashartu thalith min shurut al-jihadi ash-shar'i, sharti la tatu katika masharti ya jihadi ya kisheria, ulama wanasema an yakuna al-jihadu tahta rayatin muslima, yatakiwa jihadi ipiganwe chini ya bendera ya Kiislamu. Hili ni sharti la tatu ambalo linatajwa na ahlul ilmi katika masala ya jihad. Ni lazima jihad iliyosimamishwa iwe chini ya bendera ya Kiislamu, kwa maana mapigano ambayo yana haki ya kusifiwa kwamba ni jihadi ya kisheria ni yale ambayo yamesimama katika misingi ya Uislamu, na hata zile nembo au kauli mbiu za mapigano hayo zinalenga katika Uislamu. Na nyie mnafahamu kwamba vita vinakuwa na malengo, na mara nyingi makundi yenye kupigana huwa yanadhihirisha yale malengo yao, na hutumia sana bendera, bendera ambazo zinatangaza lengo lao na zimeiweka wazi nembo yao. Sasa katika Uislamu mapigano yetu ili yaweze kuitwa ni jihadi ya kisheria, ni lazima kauli mbiu yake iwe ni Uislamu, na zile bendera ambazo wanazinyanyua mujahidun katika uwanja wa jihad zina nembo za Uislamu. Ahlul ilmi wanatoa maelezo, wanasema kwamba nembo kuu ya Uislamu ambayo yatakiwa inyanyuliwe katika jihadi ya Kiislamu ni la ilaha illa Allah. Hapana mwenye kustahiki ibada isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. An yakuna aljihadu fillahi wa lillahi subhanahu wa ta'ala, yatakiwa jihadi yetu iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitetea dini yake. Jihadi yenye malengo haya ndiyo inaambiwa kwamba hiyo ni jihadi yenye kupiganwa chini ya bendera ya Uislamu. Ama ikitokea Waislamu wanapigana lakini ikawa mapigano yao yako chini ya bendera yenye misingi ya ukabila au taifa au vyama au misingi ya rangi na mengine mfano wa haya, mapigano kama haya hayawezi yakaitwa jihadi ya kisheria, kwa kuwa yamekosa sharti la bendera au nembo ya Uislamu.
Lihadha akhraja shaykhan rahimahumullah fi sahihayhima, kwa sababu hii basi amepokea al-Imam al-Bukhari kadhalika Muslim ndani sahihi zao kupitia hadithi ya sahaba Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala anna a'rabiyan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah الرجل يقاتل للمغنم والرجل يقاتل ليذكر والرجل يقاتل ليرى مكانه، وفي رواية والرجل يقاتل شجاعة والرجل يقاتل حمية، أيهم في سبيل الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. حديثه يا أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه anasema sahaba huyu anna arabiyan, kwamba mtu mmoja katika watu wenye kuishi mashambani, arabi ni wale mabedui wenye kuishi vijijini ndani huko. Ata nabiya sallallahu alaihi wasallam, bedui huyu alimjilia mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, kisha akamwambia mtume, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, arrajulu yuqatilu lilmaghnam, yuko mtu huko anapigana kwa sababu ya kupata mali, lengo lake ni zile ngawira ambazo hujishindia wapiganaji katika uwanja wa vita. Ikawa hakuna kilichomtoa nyumbani kwake kuelekea katika uwanja wa vita isipokuwa ni kwa lengo la kupata zile mali za ngawira. Warajulu yuqatilu liyudhkara, na mwingine ya Rasulullah anapigana ili atajwe kwamba fulani naye alikuwemo, fulani naye tulikuwa naye. Warajulu yuqatilu liyura makanuhu, na mwingine anapigana ili ionekane nafasi yake, afahamike ye nani katika uwanja wa vita. Wa fi riwaya, na ikaja katika riwaya nyingine, yani mapokezi mengine, wayuqatilu shajaatan, yuko mwingine anapigana kwa ajili ya kuonyesha ushujaa wake kwamba yuko barabara katika kukabili mapambano. Wayuqatilu hamiyatan, na mwingine anapigana kwa malengo ya ubaguzi. Ayuhum fi sabilillah, aulizwa Mtume alayhi salam, nani katika hawa anapigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, yoyote atakayepigana ili neno la Allah subhanahu wa ta'ala liwe juu, yani la ilaha illa Allah iwe juu, fahuwa fi sabilillah, huyo basi yupo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye mwenye kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndiyo malengo ya mapigano katika Uislamu. Jihad ya kisheria ndani ya huu Uislamu inabeba malengo haya, na hii ndiyo nembo ya mapigano ya Kiislamu. Waona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwazingatia baadhi ya watu waliotajwa katika hadithi kwamba ni wapiganaji katika njia ya Allah, hakuwazingatia. Yule ambaye anapigana kwa sababu ya mali hakuzingatiwa katika mujahidun. Mwenye kupigana kwa sababu ya kutaka kusifiwa na kuonekana nani, Kuonyesha ushujaa wake, hakuzingatiwa kwa maana katika wenye kupigana jihad. Kadhalika yoyote mwenye kupigana juu ya misingi ya ubaguzi pia naye hakuzingatiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyo yupo katika jihad, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akaainisha jambo ambalo akiwa nalo mpiganaji basi huyo atahesabika kwamba anapigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, yoyote yule atakayepigana ili neno la Allah subhanahu wa ta'ala linyanyuke juu, yani la ilaha illa Allah, Uislamu uwe juu, sheria ya Kiislamu ishinde, huyo basi ndiye ambaye yupo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye jihadi yake. Kwa msingi huu wa hadithi hii iliyoko ndani ya Bukhari na Muslim, wanawachuoni wa Kiislamu wakasema kwamba la budda an yakuna aljihadi tahta rayatin muslima, ni lazima jihadi ya kisheria katika masharti yake ipiganwe chini ya bendera ya Uislamu, kwa maana kinachopeperushwa katika jihadi hiyo ni Uislamu. Ndiyo malengo ya sisi kutoka. Majeraha tunayoyapata ni kwa sababu ya Uislamu, mauaji yanayotokea ni kwa sababu ya Uislamu, madhara tunayoyapata vitani, lengo letu ni kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na hakuna jingine. Na hata zile bendera za wapiganaji wa Kiislamu ambazo zinapepea katika swafu yao huwa zina nembo ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kama yalivyotokea hayo katika baadhi ya vita au baadhi ya mapigano ya Kiislamu huko mwanzoni. Ndugu zangu Waislamu, mapigano ambayo yanakosa sharti hili, kwa maana hayako chini ya bendera ya Uislamu, hayo mapigano hayaitwi jihadi kisheria, wala mwenye kupigana mapigano kama hayo haambiwi ni mujahid fi sabilillah, ikiwa tu hakuna nembo ya Uislamu katika mapigano yake, haipeperushwi bendera ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mapigano hayo, hayawezi kuitwa ni mapigano ya Kiislamu. Na haya ni kwa mujibu wa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo ameipokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake. Anasema Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man kharaja min at-ta'a wa faraqa al-jama'ata famata mata mitatan jahiliyah, wa man qutila tahta rayatin immiyatin yaghdabu lil-asabiyyah wa yuqatil ala al-asabiyyah falaysa min ummati, wa man kharaja min ummati ala ummati yadribu barraha wa fajiraha wala yatahasha min mu'miniha wala yafi bidhi ahdiha falaysa minni. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akibainisha msingi huu ambao ninauzungumza. Anasema Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kharaja min at-ta'a, yoyote ambaye atatoka katika taa ya mtawala, wa faraka aljamaa, na akaifariki jamaa ya haq, famata, kisha akafa mtu huyo, mata mitatan jahiliya, atakuwa amekufa kifo cha kijahilia. Kisha Mtume akaendelea kwenye mahalu shahid akasema, waman qutila, na yeyote atakayeuawa, tahta rayatin immiyatin, chini ya bendera Kipofu. Bendera hii imesifiwa kwa upofu. Mtume akaendelea kusema yuqatilu yaghdhabu lilasabiyya, anakasirika kwa misingi ya ubaguzi. Wa yuqatilu lilasabiyya, na anapigana kwa misingi ya ubaguzi. Falaisa min ummati, huyo si katika umma wangu. Waman kharaja min ummati ala ummati, na yeyote atakayefanya uasi katika umma wangu, kufanyia uasi watu wa umma wangu, kwa maana Muislamu akafanya khuruji kuwafanyia Waislamu, vikundi vikaasi, vikundi vya Kiislamu kuasi serikali za Kiislamu. Ndio maana maneno haya, waman kharaja min ummati ala ummati, na yeyote atakayeasi katika umma wangu, kuwaasi watu wa umma wangu, yadhribu barraha, ikawa anawapiga wale wema katika umma wangu, wafajiraha, na waovu katika umma wangu, wala yatahasha min mu'miniha, wala hajali katika mapigano yake waumini katika umma huu, hajali. Wala yafi bidhi ahdiha, wala hatekelezi ahadi, wala achungi mikataba ya wale makafiri ambao tumeingia nao mikataba ya amani. Anawaua mpaka mukatibun, anawaua mpaka wale makafiri ambao tumeingia nao mikataba ya amani na wapo katika nchi zetu wanaishi kwa amani. Hachungi mikataba ile, anawaua mpaka hawa. La yatahasha min mu'miniha, ikawa watu hao hawachungi waumini katika umma. Wala yafi bidhi ahdiha, wala hawatekelezi ahadi juu ya wale tulioingia nao mikataba ya amani. Falaisa minni, watu hao si katika mimi. Mtume alayhi salatu wasalam anasema hayo. Hadithi hii ina faida nyingi na inahitaji maelezo mengi, hasa kwa uzito wa haya ambayo ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi hii, hasa hasa unapoifananisha na hali waliokuwa nayo Waislamu leo hii. Lakini mimi nitachukua pale ambapo ninapokusudia katika maudhui yangu. Mtume asema waman qutila tahta rayatin immiya, na yeyote yule atakayeuawa chini ya bendera kipofu. Wanasema wanawachuoni, bendera hii imeitwa kipofu ni kwa sababu mwenye kupigana chini ya hiyo bendera kapoteza mwelekeo. La yadri min ayi wajhin yuqatil, haelewi maskini ya Mungu ni kwa mwelekeo gani anapigana, kwa kuwa amepoteza malengo na misingi ya upiganaji wake haikubaliki katika Uislamu, na nembo iliyobebwa na bendera yake haijafunzwa na Uislamu. Bendera hiyo ikaitwa ni bendera kipofu. Sasa Mtume anasema yoyote atakayeuawa chini ya bendera hii iliyopoteza mwelekeo, iliyoitwa kwamba ni kipofu, yaghdhab lilasabiyya. Mtume alayhi salam anatoa ufafanuzi sasa kwa nini ikawa ni bendera kipofu. Asema yaghdhab lilasabiyya, ikawa mtu anakasirika kwa sababu ya ubaguzi, taassub, utaifa. Na kuna watu katika vita vyao unaona kwamba nembo zao zenye kudhihiri kwao ni utaifa. Sisi taifa hili, nyie taifa lile. Ikawa watu wanapigana na kufa katika jihad ambayo wao wanaita jihad, lakini kwa misingi ya utaifa. Watu wanaletea utaifa wao. Sisi Watanganyika, sisi wa Kenya, sisi Waganda. Ikawa hii ndiyo kauli mbiu katika vita.
Basi vita ambavyo vinapiganwa chini ya bendera hiyo si vita vya Kiislamu, hiyo ni raya immiya. Vita hivyo viko chini ya bendera pofu. Wengine hupigana kwa misingi ya rangi. Ndio mnasikia ulimwenguni pana vita vya weusi na weupe. Watu wanauana kwa sababu ya rangi zao. Asitawale mji huu isipokuwa mweusi mwenzetu, hatumtaki nchi hii isipokuwa mweupe mwenzetu. Haya yapo, na hii inakuwa ni sababu ya vita na watu wanakufa kwa misingi ya rangi. Vita ambavyo bendera yake ni hii vinaambiwa ni tahta raya immiya, viko chini ya bendera kipofu. Kadhalik vita kwa mirengo ya vyama vya kisiasa, watu wapigana na kuuana kwa sababu ya vyama vyao, watu wanajeruhiana kwa sababu ya vyama. Vita ambavyo vinabebwa na bendera hii siyo jihadi ya kisheria. Vile vile vita vya ukabila, hawa kabila hili, sisi kabila lile, wakaingia vitani watu kwa sababu ya ukabila. Na kuna wengine hupigana kwa sababu ya kazi zao, wametofautiana tu kwa kuwa hawa ni wafugaji, hawa ni wakulima. Vita vikaamka, watu wakafa kwa sababu ya ukulima, ufugaji, hakuna kingine. Leo kuna vita mpaka kwa sababu ya kazi wanazofanya watu. Sisi wakulima tuna haki zetu, hatupewi. Wafugaji tuna haki zetu, zavunjwa. Watu waingia vitani, wanakufa. Vita mfano huu havizingatiwi katika sheria ya Kiislamu kwamba ni jihad, bali vinaingia chini ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman qutila tahta rayatin immiya, na yoyote atakayekufa chini ya bendera iliyopoteza mwelekeo, bendera isiyotazama malengo yale yaliyotazamwa na Uislamu, atakayekufa hapo, Mtume alayhi salatu wassalam amekuja kutoa hukumu yake mbele ya hadithi. Naendelea kwa maneno ya Mtume akasema, yaghdhab lilasabia, mtu anakasirika kwa sababu ya ubaguzi wa sampuli hizi ambazo nimezitaja, maana sampuli zote hizi ni ubaguzi. Wayuqatilu lilasabia, na akawa anapigana kwa sababu ya huo ubaguzi. Mtume asema falaisa min ummati, afahamu mtu kama huyo hayupo katika watu wa umma wangu. Wala usijidaiye Uislamu wewe na kwamba unapigana kwa sababu ya kuunusuru Uislamu. Ndugu zangu katika imani, hili ni sharti la msingi mno katika jihadi ya kisheria. Kwenye nukta hii tuna masikitiko makubwa tukiangalia baadhi ya ndugu zetu ambao wanajitangaza kwamba wanadai haki zao sehemu nyingi ulimwenguni. Hata hapa kwetu nchini Tanzania hali hii ipo. Kuna baadhi ya ndugu zetu Waislamu wenzetu wanadai kwamba wanataka haki zao na wako tayari kupoteza nafsi zao na mali zao kwa sababu ya kupata haki zao. Hawatomtazama mtu katika hilo, bali kuna wakati wanaitishia mpaka serikali kwa ule uchungu waliokuwa nao, kwa maana kusanyeni askari wenu, andaeni silaha zenu, sisi safari hii hatukubali, twataka haki zetu. Lakin ma'al asafi shadid, lakini kwa masikitiko makubwa, ukitazama haki ambazo wanazidai wengi wao ni haki ambazo misingi yake ni ubaguzi. Haya tunayazungumza sio kuwaridhisha watu fulani, Labda tukusudia kuifurahisha serikali. Sisi hatuna alaka yoyote na serikali, wala hatutaji chochote kutoka kwao, wala hatuzungumzi haya kuwachukiza wale ndugu zetu Waislamu ambao wanadai haki zao kwa staili hii. Hatuzungumzi kuwachukiza wao na kuchekelea madhara wanayopata wao, hatuko hivyo. Twazungumza kuwekana sawa, kulielekeza ile ambayo limeelekezwa na dini yetu. Haya ndio malengo. Twasema masikitiko yetu makubwa, wengi wenye kudai haki kwenye mapigano yao, kwenye vurugu zao, utawaona wameyajenga madai yao katika misingi ya ubaguzi, umiji, utaifa. Wallahi baadhi yao wanawabagua mpaka Waislamu wenzao kwa kuwa tu wametokea upande fulani wa taifa. Na hapa nitawanasihi wazi wazi ndugu zangu Waislamu wenzangu, wananchi wa visiwani, Waislamu wenzetu waishio visiwani, wachunge wachunge maporomoko haya ambayo baadhi ya wasemaji wao tunawasikia yanadhihiri kwao, maporomoko mabaya ya ubaguzi. Watu wanadai infisal, wanadai nchi kutengana, lakini wallahi kwa malengo ya ubaguzi. Sisi Wazanzibari, wale wa Tanganyika, hata huyo Muislamu kwa kuwa ni mtu wa bara ni katika hao hao. Hata huyo Muislamu kwa kuwa ni mtu wa visiwani aambiwe ni hao hao. Ubaguzi wa mataifa yetu umetufikisha hapa. Na kuna watu wanatumia lugha ya kijanja. Sisi lengo letu si kuwabagua Waislamu wenzetu, lakini tuwabagua wale wenye nia mbaya na sisi walioko nyuma ya hao Waislamu wenzetu. Ya wanasema makusudi yao ni wale makafiri, si sisi. Lakini kauli mbiu zao hazibainishi haya, na walivyoleleka wako hivi. Hili ni jitu la bara, hata kama waswali mpumbavu fulani tu, huna maana, usijue mambo, hata kuozeshwa pia ufai. Ikifikia hapa ni hatari. Nataka niwanasihi Waislamu wenzangu, tuangalieni misingi ya dini yetu. Dawa ya Kiislamu hailinganii infisal, masala ya kutengana, tena kutengana katika misingi ya kubaguana. Sisi tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukhuwa, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Hakika ndugu zangu, Allah anasema hakika mambo yalivyo, waumini wote ni ndugu, bila kuangalia ni taifa gani, ni rangi gani, kabila gani, ana kazi gani. Waumini wote ni ndugu moja. Fa aslihu baina akhawaykum, basi fanyeni sulhu baina ya udugu wenu. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama fi sahihain, mathalu almu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sairu aljasadi bisahri walhumma. Asema Mtume alayhi salam, mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kufanyiana kwao upole, mfano wao ni mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, kitakapopata maumivu kiungo kimoja, Tadaa lahu sairu ljasadi bisahri walhumma, utaambiana mwili wote kwa sababu ya kile kiungo kimoja, kwa kupata homa kali na kukesha bila kulala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya tashbih katika hadithi hii, anafananisha ushirikiano wa mwili wa binadamu pale ambapo kiungo kimoja katika mwili huo kinapata madhara, mwili mzima unahisi madhara yale. Mtu anateseka mwili mzima kwa sababu ya kucha, hulali, homa kali, wajisikia vibaya, tatizo ni kucha. Ushirikiano huu wa mwili, Mtume alayhi salamu asema ndivyo walivyo waumini. Anapodhurika mmoja katika wao, madhara yamewafika wote, bila kuangalia taifa lililoko wala kabila lake wala rangi yake wala kazi yake. Misingi ya ubaguzi haina nafasi katika Uislamu. Da'uha fa innaha muntina. Mtume alayhi salam anawahutubia sahaba, anawaambia wacheni huo ubaguzi, huo ni uvundo wenye kunuka. Anamwambia Abu Dharr radhiyallahu anhu baada ya kumtuhumu Bilal bin Rabah, Abu Dharr alimuita Bilal yabna al-Aswadi, ewe mtoto wa mtu mweusi. Mtume akamwambia Abu Dharr, anta mruun fika jahiliya, wewe ni mtu bado una ujahilia. Na alitubia Abu Dharr maneno haya na akajuta kuyatamka, radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na ubaguzi wa sampuli zote. Almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dhuhu ba'dha. Maneno ya Mtume haya ya kulingania mshikamano na kuvunja ubaguzi. Mu'mini kwa mu'mini mwenzake ni kama jengo hili linafunga hili. Wajuaje wewe? Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwa hao ndugu zako Waislamu ambao unawaita wabara, huenda wakawatia nguvu nyinyi mkaja mkanusuru kufuru huko baadaye. Wajuaje wewe? Isifikie mahali tukawaiga makafiri katika ubaguzi kwenye nchi zao. Isifikie mahali tukashawishiwa na vyama vya kisiasa ambavyo malengo yake ni dunia, si watu wa dini wale, wanakusudia matumbo yao. Hawa na wasiasa hawa ambao malengo yao ni matumbo yao, wasitufanye tukavunja haki zetu zilizofunzwa na Uislamu juu ya Waislamu wenzetu. Hizi ni nasaha zangu kwa wale ndugu zangu ambao wameghafilika na ubaguzi. Suala la ubara, huyu ni mbara, huyu ni mpwani, halina nafasi kwenye dini yetu, halina nafasi. Alhubbu fillahi walbughdhu fihi. Lakini misingi ya dini, mapenzi ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na chuki ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili ya ukabila wala kwa ajili ya utaifa wala kwa ajili ya vyama vya kisiasa wala vyama vingine. Nuhibbu ahla al-iman wal-istiqama, tunawapenda watu wa iman, watu waliosimama sawa sawa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nubghidhu ahla al-kufri wal-isyan, na tunawachukia watu wa kufru na watu wa maasiya. Hii ndiyo misingi ya Uislamu na ndiyo misingi ile wanahitaji wanawachuoni alwalau walbarau. Narudi kwenye nukta yangu ya msingi. Kwa maelezo haya wakaweka masharti wanawachuoni kwa kusema lazima mapigano yawe chini ya kivuli cha bendera ya Kiislamu. Kinachopiganiwa hapo kiwe ni Uislamu. Watu wapigane kunusuru Uislamu wao, watu wapigane kutetea tauhid, watu wapigane kunyanyua sunna. Na ikitokea mapigano yakatimia masharti, miongoni mwa hayo ni hili, hayo mapigano ni jihadi ya kisheria.
Na nyie ichunguzeni Qur'an, isomeni Qur'ani kwa makini na kuzingatia, hasa kwenye zile aya za jihad. Allah subhanahu wa ta'ala hakuhimiza kupigana tu, bali amefunga haya mapigano kwa ajili ya nani, katika nini? Qala Allah katika surati Tauba, infiru khifafan wa thiqala wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillahi, nendeni vitani katika hali ya uzito na hali ya wepesi. Yani kapiganeni nyinyi katika hali ngumu ya dhiki na katika wepesi, hali ya furaha, nendeni vitani. Wajahidu biamwalikum wa anfusikum, na kapiganeni kutumia mali zenu na nafsi zenu, fi sabilillahi, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Kathir alayhi rahmatullah, qawluhu fi sabilillahi ay fi i'la'i kalimatihi, kwenye kulinyanyua neno lake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea mwanachuoni huyu, Allah anasema tena, la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli dharari walmujahiduna fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim faddala Allahu almujahidin biamwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu alhusna wa faddala Allahu almujahidina ala alqa'idina ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawalingani sawa wale waliokaa wasiende vitani tena bila udhuru wowote, na wale waliokwenda kupigana jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliokwenda kupigana jihad fi sabilillahi, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi takriban aya nyingi kama si zote zenye kuhimiza jihad zimeifunga jihad, na ulama wanasema na hii ni siri kubwa ambayo inafichua malengo ya jihad. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, turudi katika nukta ya msingi. Sharti la tatu la jihadi ya kisheria ambayo yatakiwa Muislamu ashiriki hapo ni mapigano hayo yapiganwe chini ya misingi ya kutetea Uislamu. Hapa na maelezo mengi, lakini napenda Waislamu watosheke na haya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alayhi afdalu salati wa atamu taslimi wa ba'd. Ikhwata al-iman, ash-shartu ar-rabi' min shurut al-jihadi ash-shar'i. Sharti la nne katika masharti yenye kuzingatiwa katika jihadi ya kisheria, an yakuna al-jihadu au al-qitalu biidhnin min al-imam wa huwa amiru al-mu'minin wa tahta awamirihi. Miongoni mwa masharti ya jihad ni jihadi ipiganwe kwa idhni ya mtawala, kwa idhni ya imam, wa huwa amiru almu'minin. Huyo imamu anayekusudiwa sio mwenye kuswalisha watu msikitini, wamemtolea maelezo. Amirul mu'minin, imamu anayekusudiwa ni mtawala wa waumini, vita vipigwanwe chini yake, wa tahta awamirihi, na kufuata amri zake. Nenda huku, msiende huku, ingia hapa, toka pale. Lazima mtawala awepo na asikilizwe katika hayo. Kwa hiyo sharti kubwa la nne katika masharti ya jihadi ya kisheria, yushtaratu fihi al-imam. Jihadi ya kisheria inashurutishwa kupatikana mtawala.
Amirul Mu'minin. Qala fadilatu Sheikh Al-Faqih Al-Muhaddith Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin alayhi rahmatullah, akimzungumzia man huwa al-imam, faqala al-imamu huwa waliyu amri al-muslimin al-aam fi kulli iqlimin min aqalim al-muslimin. Imamu, ukisikia imamu maana yake ni yule mtawala anayetawalia mambo ya Kiislamu, al-aam, mwenye kuwasimamia Waislamu wote, fi kulli iqlimin min aqalimi almuslimin, katika kila jimbo katika majimbo ya Waislamu. Ikiwa kuna majimbo mengi ambayo yako chini ya serikali ya Kiislamu, yule mwenye kusimamia majimbo hayo na kuwaongoza Waislamu wote kwa misingi ya Kiislamu, huyo ndio imamu. Na ikiwa si majimbo yote, ni baadhi ya majimbo, ikawa yuko ambaye anayesimamia majimbo hayo, yuko juu ya wote, huyo ndio imamu. Asema fi kulli iqlimin min aqalimi almuslimin wa ya'rifuhu ammatu nnas, na ni yule ambaye wanamfahamu watu wote katika miji hiyo kwamba fulani ni imam, ndiyo mtawala, hafichikani, sio mtawala wa siri, sio kama wale maamiri wa makhawarij wa kupewa bai'a machumbani kwenye mikutano yao ya siri huko, wampa bai'a huko, ukiuliza yuko wapi mtawala, yuko, wewe humjui, yuko amiri, yuko. Wanaamiri wao wenyewe washampa bai'a. Makhawarij wanafanya hivi, Ikhwanul Muslimin wanafanya hivi, Hizbu Tahrir chama cha ukombozi chafanya hivi, Alquraniyun watu wenye kujitia kwamba wanafuata Qur'ani tu wanafanya hivi, wana umara. Anasema Ibn Uthaymeen, imamu ni yule ambaye anatambulika na watu wote. Anasema wayamliku jaisha albiladi wa quwwataha, na ni yule ambaye anamiliki jeshi la mji na nguvu zote za jeshi hilo. Watu hawataharaki isipokuwa ni kwake yeye, kwa amri yake yeye. Walaysa al-imam man takhtaruhu kullu jama'atin linafsiha, na sio mtawala, haitwi imam yule ambaye kila kikundi kinajichagulia chenyewe. Haitwi mtawala yule ambaye kila kikundi chajichagulia mtawala huyo chenyewe kwamba huyu ndio amiri wetu na yule ni amiri wa wale, huyo haiti mtawala. Walaisa lahu quwwatan wala shauka, na ukimtazama hana nguvu wala uwezo wowote. Ni ismun ala ghairi almusamma, ukimtazama ni jina ambalo halina mwenye kuitwa jina hilo, jina halina uhalisia. Amiri wa makabrasha, kuna maamiri wa kukusanya mafaili na maelezo ya vikao vya shura, aitwa amiri pia. Mulakhas wa kikao chetu hiyo kwa amiri, sio huyu. Au wale maamiri wa wanafunzi, kila shule na amiri wao, wanafunzi wa Kiislamu mashuleni, amiri wetu, amiri wetu, sio hao. Amiri ni mtawala ambaye amekamata majimbo mengi au machache na ana nguvu na jeshi la msikiliza yeye, na yuko pale kwa misingi ya Kiislamu. Lazima apatikane kiongozi huyu. Na hapa Sheikh Al-Fauzani alayhi rahmatullah kwenye kitabu kiitwacho Fatawa al-Aimma fi Nawazili al-Mudlahimma ambacho amekusanya Sheikh Muhammad ibn Hussein al-Qahtani, anasema kwamba na sio sharti kwa mtawala wa Kiislamu kumiliki Dunia nzima au nchi yote, sio sharti. Lao ingekuwa hili ni sharti, basi zisingepatikana serikali za Kiislamu. Bali yatosha yeye kuwa na nguvu katika upande ambao anaumiliki, ikiwa ni nusu ya nchi au baadhi ya majimbo, sawa. Na nguvu yake ikiwa imeenea nchi nzima, dunia nzima, hiyo ni bora zaidi. Lakini anazungumzia pale ambapo anapotawala yeye, hakuna mwingine mwenye kutoa amri baada ya amri yake. Kwa maana ikiwa ni kwenye nchi yenye mikoa 10, mathalan amekamata mikoa mitano, kwenye hiyo mikoa mitano hakuna mwenye kutoa kauli baada ya kauli yake. Huyu imethibitika hukumu ya kisas juu yake kwa ushahidi uliokuja na makadhi amehukumu, au wawe na yeye hapa. Hakuna mwenye kusema hakuna, au nakata rufaa naenda kule nitatetewa, hamna hiyo. Hiyo sehemu aliyoimiliki ana nguvu ya kisawasawa, hakuna mwenye kusema baada yake, huyo ni imamu. Hata kama upande mwingine wa nchi hiyo kuna mtawala mwingine wa kufuru ambaye naye ana mamlaka yake huko aliko, sio huku, yule hawezi kuvunja utawala wa huyu. Lakini makusudio ya hadithi ya Mtume alayhi salam kwamba la daulataini fi daula, hakuna dola mbili kwenye nchi moja, hakuna nchi mbili kwenye moja. Iwe katika mkoa huu tuna imamu ambaye eti anahukumu Kiislamu, alafu hapo hapo kuna mwingine anahukumu kwa usokuwa Uislamu, na wote wana nguvu sawa, au huenda mmoja akamzidi mwenzake. Hapo hakuna amirul mu'minin. Ni kama wale waliojitenga huko Handeni. Kuna kikundi kimejitenga Handeni huko, sijui kiko mpaka leo au kimehama, na wana baadhi ya makinda yao katika baadhi ya miji, baadhi ya maeneo ya Arusha, eti wahukumu Kiislamu, wanaishi Kiislamu, na wao wenyewe kwa wenyewe wahukumiana. Na ishatokea baadhi yao wakafanya baadhi ya mambo, twasikia kuna wengine ishakata mpaka baadhi ya watu mikono, lakini hasa wanatumia hukumu za ta'zir, kuwatia adabu viboko kwa walevi wanani, wanafanya mambo hayo, wako Handeni huko vijijini, eti yule kiongozi wao wanamuita imam, wakati nchi hii yuko mtawala mwenye nguvu ambaye wewe si chochote. Akitaka usionekane hapo ulipo, anaweza kukutoa wewe pamoja na miti yako na nyumba unaokaa. Yaani sio kukuhamisha mwenyewe, wewe na miti yako na mifugo, akawaondoa msiwepo sehemu hiyo. Uwezo huo anao, lakini anawatazama tu, wajiita wamuite yule kiongozi wao ni imam. Twasema mtawala anayetambulika kisheria si hawa, ni huyo ambaye nimemuelezea wasifu wake kwa mujibu wa kauli ya Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah, awe ana nufudh, ana nguvu katika eneo ambalo amelimiliki, na Waislamu wote wanamfahamu kwamba huyo ni Imam Amirul Mu'minin ambaye anahukumu kwa mujibu wa sheria na kanuni za Uislamu. Vita vinapiganwa chini ya hawa. Sharti hili limezungumzwa na Qur'an, bali lilikuwa ni sharti la jihad hata katika umma zilizotangulia, sharti la kuwepo mtawala katika vita, yani watu wapigane kupitia kanuni na maamrisho ya mtawala. Sharti hili lilikuwepo tangu huko mwanzo katika umma zilizotangulia. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Baqara aya 246 takriban anasema, alam tara ila al-mala'i min bani israila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatilu fi sabilillahi qala hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillahi وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. Allah subhanahu wa ta'ala asema, Alam tara ila almala min bani Israil, hivi nisikupe habari za wale viongozi katika wana wa Israil. Wametajwa wale viongozi wao kwa kuwa wao ndio walikuwa wanashurutisha mambo, alafu wale watu wa chini wanawafuata hawa viongozi. Kwa hiyo Allah amewataja viongozi akawaacha watu wengine wa kawaida, kwa kuwa wao ni tabaan lahum, watu wa kawaida wanawafuata viongozi wao. Allah anasema alam tara ila almalai min bani israila min ba'di Musa, hivi nisikupe habari za wale viongozi wa Bani Israil baada ya Mtume Musa alayhi salatu wassalam, idh qalu linabiyin lahum ib'ath lana malika, waliposema hao viongozi hao wa wana wa Israil kumwambia mtume wao. Sheikh Abdurrahman bin Nasir Saadi anasema mtume wao aliyekusudiwa hapa ni mtume aliyekuja tu baada ya Musa alayhi salam. Baada ya Musa alayhi salam wamekuja manabii wengi katika Banu Israil. Sasa sema aliyokusudiwa hapa ni yule aliyekuja baada ya Musa tu akaja yeye. Walipomwambia mtume wao, nabii wao aliyekuja baada ya Musa alayhi salatu wasalam, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tuletee mfalme, tuchagulie kiongozi ambaye tutapigana naye katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu, awaambia haiwezekani jamaa, ikaja ikafaradhishwa kwa nyinyi jihadi na mkaacha kupigana. Msije mkawa mnazungumza maneno tu kwamba niwatafutie kiongozi awaongoze vitani, lakini vita vitavyofaradhishwa mkamwaga vumbi. Qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillah, wakasema tuna nini sisi bwana tusipigane katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina, na tumetolewa kwa dhulma kwenye majumba yetu, tumetenganishwa na watoto wetu, kwa hiyo tusipigane. Falamma kutiba alaihim alqitalu tawallaw illa qalilan minhum, lakini pindi ilipofaradhishwa jihadi walikimbia isipokuwa wachache katika wao, wengi walimwaga vumbi, wengi walikimbia. Wallahu alimun bidhalimin, na Allah ni mjuzi wa kuwafahamu madhalim. Ashahid min alaya, ushahidi wa aya hii, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Ilikuwa Banu Israil min qablina, wana wa Israili kabla yetu, ilikuwa hawaendi vitani mpaka wawe na kiongozi ambaye anawaongoza katika vita. Hukumu hii alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu akaikiri hii. Ndiyo maana sasa haipingani na sheria yetu, na ndiyo maana aya hii mimi ninatolea ushahidi kwa sheria ya leo ya Muhammad, wakati aya inazungumzia Banu Israil, lianna ash-shari'atu man qablana laysat shari'atan lana illa idha wafaqat shari'atana, sheria waliokuwa kabla yetu si sheria yetu mbele ya wanawachuoni wa fiqh, isipokuwa tu pale inapoafikiana na sheria yetu inakuwa ya kwetu pia. Sasa sheria yetu imeafikiana na sheria hii ya Banu Israil kwenye kushurutisha mtawala kiongozi kwenye vita. Ushahidi uko wapi katika sunna ya Mtume alayhi salam ya kubainisha sharti la imam katika vita? Hadithi niliyosoma mwanzo, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah katika mlango ameuainisha akasema, babun yuqatalu min warai al-imam wa yuttaqa bihi. Imam al-Bukhari ameweka mlango hasa akasema, babun, huu ni mlango panapiganwa chini ya imam, wa yuttaqa bihi, na zinakingwa shari kupitia yeye, baada Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaitaja hadithi kwa sanad akasema, hadathana Abu al-Yaman qala akhbarana Shu'aib qala wa hadathana Abu Zinad anna al-A'raj haddathahu annahu sami'a Aba Hurairah radhiyallahu anhu Annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul. Sanadi hii mpaka kwa Abu Huraira. Abu Huraira anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume alisema, man ata'ani faqad ata'a Allah, yoyote atakayenitii mimi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo kamtii Allah. Waman asani faqad asa Allah, na yoyote atakayeniasi mimi huyo kamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yuti al-amira faqad ata'ani, na yoyote atakayemtii kiongozi wangu amirul mu'minin, huyo atakuwa amenitii mimi. Waman ya'si al-amira faqad asani, na yule ambaye anayemuasi mtawala huyo pia kaniasi mimi. Kisha akasema kwenye maelezo ambayo ninahitajia katika hadithi hii, al-imamu junnatun ay wiqayatun, imamu ni kizuizi. Al-imamu junnatun, mtawala ni ngome. Yuqatalu min waraihi, watu wanapigana nyuma ya ngome hii. Wayuttaqa bihi, na watu wanakingwa na shari na kujikinga na shari baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia huyu imamu. Fa in amara bitaqwa Allahi azza wa jalla wa adala fa inna lahu bidhalika ajran, kiongozi huyu akiamrisha watu ucha Mungu na akafanya uadilifu, basi yeye kwa hili ambalo analifanya ana ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in qala bighairihi fa inna alayhi minhu, na akisema kinyume na uadilifu, akasema kinyume na ucha Mungu, huyo sasa madhambi yake yako juu yake huyo mtawala. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, al-Imam an-Nawawi katika Minhaj Sharh Muslim ibn Hajjaj, kwa sababu hadithi hii pia amepokea Imam Muslim katika baadhi ya matamko. Miongoni mwa matamko aliyosherehesha al-Imam an-Nawawi ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuqatalu min waraihi, pale aliposema Mtume alayhi salam, huyo imamu watu wapigana nyuma yake. Faqala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, ay yuqatalu ma'ahu al-kuffaru wal-bughatu wal-khawariju wasairu ahli al-fasadi wadh-dhulmi mutlaqa. Asema panapiganwa na imamu huyo kuwapiga makafiri, kuwapiga wale waasi waliofanyia uadui Waislamu wenzao hata kama si makafiri, kuwapiga makhawarij na kuwapiga vita wengine wote katika watu wa fasad na dhulma kwa ujumla. Ishtiratu al-imam, kushurutishwa imam katika vita vya Kiislamu ni sharti la jihad. Nasalu al-mujahidin fi asrina hadha, hebu niwaulize wale mujahidun wenye hamasa za mapigano, aina imamukum, yuko wapi imamu wenu? Man tuqatiluna min waraihi, nani ambaye mnapigana nyuma yake, mnaamrika kwa amri zake? Man? Bali tunaona hao wenye kuitwa maamiri maimamu hawana sifa za huu imamu ambao unaelezwa na ulama wa ahli sunna wal jamaa. Leo utasikia tanzimu al-Qaida, kikundi cha al-Qaida kina amiri wake, Al-Hamas wana amiri wao, Al-Shabab wana amiri wao, Muamsho amiri wao, sijui vichaa gani amiri wao. Huyu ndio imamu al-muslimin. Huu ndio ubaya wa kukosa ufahamu katika dini na utonga katika imani. Haya ndio masharti manne makuu ya jihad ambayo wanayazingatia wanawachuoni kuanzia mwanzo wa hotuba yangu mpaka hapa nilipofika. Yakitimia haya biidhnillahi alkarim, nahnu nujahid bila muhabah wala shamata. Sisi hapo tutapigana bila kuogopa wala kuwachekelea wengine ambao huenda wanapata madhara kwa sababu hiyo.
Imebakia akwali za ulama katika haya masharti ya jihad ambayo niliyotaja, ili yasionekane ni masharti yangu na ili isionekane ni maneno yetu. Kuna fatawa za Sheikh Saleh Al-Fauzan Al-Fauzan katika haya, kuna maneno mazuri ameyazungumza Al-Imam Al-Faqih Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen alayhi rahmatullah, bali pana maneno mazuri zaidi ameyazungumza Al-Sheikh Al-Allama Ahmad Ibn Taymiyyah Al-Harrani alayhi rahmatullah kwenye risala yake Ar-Raddu ala Al-Akhnai. Haya nitapenda kuyasoma mbele ya Waislamu katika hutuba yangu ijayo insha Allah, kabla ya kuanza maudhui nyingine ya kuelezea baadhi ya sura za mapigano ya fitna katika Uislamu. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq, aqimis salah.